Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alikuwa na hotuba ya dakika 20 hivi kuzungumzia kinachoendelea. Hasa kwenye ile hotuba aliwahakikishia watu kwamba makubaliano yako kwa 90% ya kuleta amani.
Yeah.
Lakini katikati ya hotuba yake akasema, nilimnukuu, akasema Ukraine haitaki amani kwa gharama yoyote, ila wanataka mwisho wa vita, sio mwisho wa Ukraine. Yaani anasema sisi tunataka mwisho wa hii vita, lakini sio mwisho wa Ukraine.
Sio mwisho wa Ukraine.
Anasema wana kama tumeanza upya. Sababu Urusi lengo lake ni kuchukua, manake kuimaliza Ukraine.
Kuchukua ile maeneo. Kuimaliza Ukraine.
Lakini anasema amani 90% tumekamilisha makubaliano, lakini sisi hatutaki mwisho wa Ukraine, tunataka mwisho wa vita.
Sema ZELENSKY tumpe pongezi bwana mjomba. Mtei, tumpe pongezi.
Kweli kweli.
Amejitahidi kwa mikazo.
Amekaza.
Unajua miaka huu mwaka wa 2022, mwaka karibia wa 4.
Miaka mingapi sasa hizi? 4 huu.
Kwa kweli ZELENSKY amekaza kabisa, na watu wengi hawakufikiri kwamba Urusi anaweza akaichukua Ukraine kwa siku moja.
Watu hawakufikiri atafika hapa.
Kwa ukiangalia hata bajeti ya kivita, uzoefu wa ulinzi,
Watu wanajua ni swala la siku kadhaa tu zoezi limeisha.
Kiev itaanguka. Lakini ZELENSKY ameendelea na kwa kweli ameonyesha hiyo solidarity ya kimataifa kwamba ni kiongozi ambaye anatetea taifa lake, analinda uhuru wa taifa lake. Sasa anaposema kwamba wanataka vita iishe, so Ukraine ianguke, maana ni kwamba sasa hawawezi kucompromise dhidi ya maeneo yao.
Sio Ukraine iishi. Ndio maeneo yao.
Yaani kwamba sisi tunataka vita iishe, lakini sio nchi yetu iweze kumegwa.
Ndio maana yake.
Kwa sababu ukisema leo hii ambacho anachotaka Putin kwamba Ukraine imegwe, maana ni kwamba mipaka ya ramani itabadilika. Ile ramani ya Ukraine ambayo inajulikana leo hii itabadilika na mipaka ya Urusi itaongezeka.
Tabadilika.
Sasa unawezaje kuchukua eneo la maeneo yetu ambao katika kihistoria ukitazama, of course kihistoria, unajua kihistoria Urusi iliinvest sana Ukraine kipindi cha Joseph Stalin sana, na kihistoria mabomu mengi ya nuclear yapo Ukraine. Of course japokuwa mwaka 91 yalirudishwa, lakini mengi yapo Ukraine. Kwa hiyo Urusi ana maslahi dhidi ya Ukraine. Kama vile kuna maeneo hapa duniani mengine siwezi kuyataja, kuna baadhi ya mataifa wana maslahi nayo. Yani of course wanataka kujitenga wawe huru, lakini kwa maslahi ya kiusalama hatuwezi kufanya, hatuwezi kuachia. Maeneo kwa mfano ya Venezuela, maeneo kwa mfano ya Cuba au maeneo ya Ukraine, kwa mfano Uingereza, Ireland, maeneo ya kimkakati. Kwa sasa maeneo kwa mfano ya Taiwan. Kwa sasa ni kweli kwamba ZELENSKY anajaribu kulinda maslahi yake, lakini sasa okay, ana uwezo wa kushinda? Kwa kweli uwezo wa kushinda hana.
Ndo swali.
Sasa tukiendelea kupigana vile vile usalama wa kimataifa vile fanyaje unaharibika. Ndio maana Trump vile unamuelewa.
Anapambana yani waishia hapo.
Bwana wewe ZELENSKY utatufanya sisi wazungu tupigane, na tukipigana hiyo itakuwa ni vita tatu ya dunia ambayo sisi hatutaki.
Ya dunia.
Ndio maana ZELENSKY hata kule kile kikao ambacho ulimwambia kwa nini hujapendeza, yule JD Vance akamwambia wewe hauna turufu na mazungumzo. Na wewe ZELENSKY unacheza vita tatu ya dunia. Kwa hiyo ZELENSKY of course amejitahidi, lakini kwa kweli mikola yake haina uhalisia.
Mapato TRA ya tikisa, umeona pia ni taarifa ambayo imewekwa magazeti mengi. Uhuru ameandika ukusanyaji waongezeka wafikia trilioni 9.8 ndani ya siku 90, sawa na wastani wa mkusanyiko wa makusanyo ya trilioni 3.13 kwa mwezi kutoka trilioni 2.7. Hata kwenye Habari Leo ameandika TRA yavunja rekodi makusanyo, yapata bilioni 4.13 Disemba, miezi mitatu ya kusanya trilioni 9.8. Safi.
Safi. Tunajenga nchi.
So kuuliza pia watu wachumi, mimi nipata mchumi nitamuuliza sasa hii tunaipelekaje kwenye maisha ya Godfrey Mchungu?
Ya kisi.
Yani tuone sasa Mchungu sasa, sasa nchi imeanza kukusanya mapato, mambo hela yanarudi kwake. Maana kukusanya maana yake tunategemea tuone huduma zikikua kwa sababu hela zinapatikana.
Huduma zikiimarika.
Sababu ukikusanya wakilalamika tu wanaotoa, alafu hatuoni barabara zikijengwa kwa wakati, hatuoni masoko yakipata huduma zake yakijengwa vizuri, maana tutasema sasa ile hela inaenda wapi? Lakini kama yakitokea hivi alafu tukiona impact hapo ni weka hivi, weka safi kabisa.
Ndo maendeleo. Safi mchambuzi wangu. Safi.
TCRA yatoa mwongozo kwa wavumbuzi watafiti, na hii niwakumbushe pia, nimeona TCRA nimekumbuka, lakini hii haiwahusu. Nimeona watengeneza maudhui ujue wa mtandaoni huu mwaka ndo wanaanza kulipa kodi.
Ndio.
Mwezi nadhani tarehe 31 mwezi huu hapa ikifika wanaanza kulipa kodi yoyote.
Ambayo unaokota.
Unatengeneza maudhui na kuokota huko mtandaoni.
Unaita digital economy.
Digital economy. Na hiyo hautaenda kulipa pale TRA. Itakatwa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ushangaa tu wakati unafanya miamala yako wanaichukua kama ilivyo. Kwa hiyo usije ukashangaa.
Safi.
Usije ukashangaa. Lakini pia hawakati kuanzia hiyo. Wanakata nadhani kuanzia Juni mwaka uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaokota ukashangaa hauokoti, kumbe hela yote imekatwa, imelimbikiza Madeni.
Madeni.
Unaitikia kwa hisia sana. Ajira yako mpya za kupa.
Ajira ngombe.
Ajira yako imekuja na vishawishi na imekuja na vikwazo kibao. Kama wamekuona. Kama wamekuona kwamba mchunga ameanza, haya sawa, haina shida.
Ngoja aje kuchangia maendeleo.
Ngoja achangie maendeleo. Msikimbie kodi jamani.
Kodi ni maendeleo.
Kodi ndio maendeleo yenyewe, msikimbie.
Hivi nafikiri mjomba, hii misaada ya Ulaya nafikiri nini? Unafikiri zile zinatoka mbinguni?
Ni kodi.
Zile ni kodi za wazungu.
Wanatoa kodi,
Kwa wanalipa vizuri mpaka zinakuja yani zinatosha na kuwasaidia wengine.
sisi tunapata misaada. Zinatosha. Kama msikimbie kodi. Msitikie kwa huzuni hapa.
Watu wanalipa kodi mpaka zinakuja kusaidia wewe.
Sababu nimeona mtandaoni tunalalamika, yani ukitaka kujiajiri kidogo tu ushakatwa kodi. Lipa kodi bana.
Lipa kodi, maendeleo.
Lipa kodi. Ila hapana.
Tunataka kulipa kodi za hospitali tutajenga vipi?
Ndio hiyo sasa.
Hospitali tutajenga vipi sasa? Miundombinu tutajenga vipi?
Tajenga vipi jamani? Bana, sisi tuondoke. Tukirudi hapa yako mengi ya kuzungumza. Ujumbe wako nitakuja kusoma kupitia 0683802966. Sisi leo ni burudani na maneno kidogo ili kuendelea kuchagiza mwaka 2026, walau unaweza ukawa mwepesi. Tusiufanye uwe mgumu leo tarehe 2 tu ndugu zangu. Si ndio hivyo eh? Na katika maisha yako pia hakikisha usikate tamaa kwenye kitu unachofanya.
Afu Ijumaa.
Hiyo ni la msingi pia hiyo. Usikate tamaa. Kila kitu usikate tamaa. Hata kama umeanza afu unaona